Baada ya kutajwa kwenye wimbo wenye utata wa rapa wa nchini Kenya King Kaka uitwao Wajinga Nyinyi, gavana wa Kirinyaga Bi Anne Waiguru amemwamuru msanii huyo kuufuta wimbo huo kwenye mitandao yote ya kijamii na kuomba radhi mara moja, lasivyo atamshtaki. Kupitia kampuni ya Kiragu wa Tuta and Company Advocates, Waiguru alimpa rapa huyo saa 48 kukiri kuhusika na uandishi huo, kuomba radhi kwa maneno yake na kuufuta kabisa wimbo huo, na kama asipofanya hivyo atamshtaki kwa kuchafua jina lake. Gavana Waiguru amesema wimbo huo umemwekea doa lisilofutika na kwamba King Kaka amechafua jina lake ili kujiongezea umaarufu na faida. Pamoja na kutaka kuondolewa kwa wimbo huo, gavana huyo anatafuta itolewe amri ya kufungwa kwa akaunti ya Twitter ya rapa huyo. Kwa mujibu wa Waiguru, King Kaka amemwelezea kwenye wimbo huo kuwa ni fisadi na mwizi wa fedha za taasisi ya National Youth Service NYS. Amesema King Kaka amemwelezea kama mtu asiyefaa kuwa gavana wa Kirinyaga na kwamba alichaguliwa kutokana na kuwarubuni wajinga. Pia Waiguru amevionya vyombo vya habari kupitia Baraza la Habari la Kenya kutoucheza au kusambaza wimbo huo. Wakati huo huo, Jumanne hii King Kaka amedai kuwa ameitwa na idara ya uchunguzi wa jinai CID.